Zaburi ya 90 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, alafu tena kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Alafu tena Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Alafu tena Wakolosai sura ya pili mstari wa 10. Wakolosai sura ya pili mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Sawa, Zaburi
Inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Ndio.
Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Hallelujah. Kwenye Biblia yangu ya English Standard Version inasema, haya ni maombi ya hii Zaburi imeandikwa kwenye Zaburi, unaweza kusema ni Daudi, lakini hii ni Zaburi aliyoiandika, ni wimbo wa Musa. Kwa hiyo ni maombi ya Musa, sio ya Daudi. Zaburi ni kitabu cha nyimbo kama ilivyo tenzi za rohoni na nyimbo za Injili na vitabu vingine. Kwa hiyo humu vimeandikwa na watu wengi. Sema tunamweka Daudi zaidi kwa sababu ameandika sehemu kubwa. Lakini haya ni maneno ya Musa. Anasema, Lord, you have been our dwelling place. Na nimekuambia ni Musa ili uweze kujua kwa nini amesema hayo na Musa alikuwa ni mtu wa namna gani. Lord, you have been our dwelling place in all generations. Before the mountains were brought forth, or even you had formed the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are God. Sema, Bwana Mungu, umekuwa makao yetu
Bwana Mungu,
Umekuwa makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi, kabla dunia haijaumbwa, na tangu milele na milele Wewe ndiwe Mungu.
kabla dunia haijaumbwa, na tangu milele na milele wewe ndiwe Mungu.
Oh yes, power.
Angalia anayeyasema hayo maneno kwanza, alafu twende kwenye anayoyasema. Anayoyasema haya maneno ni Musa, mtu ambaye amenusurika kuuawa utotoni kama tulivyoona Jumapili zilizopita. Mtu ambaye ameishi kwenye nyumba ya Farao peke yake kama Misri, kama Misri mwingine ambaye amezaliwa kwenye taifa la Misri, tena kwenye familia ya Farao mwenyewe. Yaani alikuwa anaishi katikati yao kana kwamba yeye na wao hawana tofauti, huku yeye akiwa ni Mwebrania.
Oh yes.
Halafu anakula na maadui, anakunywa na maadui, analala kwenye kitanda cha adui, anasoma elimu ya adui. Kila kilichomzunguka ni cha Farao, mtesi wa watu wake. Alafu anatoka pale anakwenda kuishi kwenye nyumba ya Yethro mkwewe. Yethro hakuwa mcha Mungu. Yethro, maandiko anasema alikuwa ni kuhani wa Midiani, na Midiani walikuwa hawamwabudu Mungu wa Israeli. Hawakuwahi kumjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wao waliowahi kumsikia na kumjua ni miungu yao. Yethro alikuwa kuhani wa miungu ya Midiani. Halafu mtu anayeitwa Musa, ambaye kwanza aliokoka kwa makali ya upanga, pili akiwa mtoto mdogo akasafiri ndani ya kisafina peke yake kisicho na dereva wala kisicho na makasia wala kisicho na mlinzi. Tatu, akaenda akalelewa na akatunzwa kwenye mikono ya Farao muuaji na mtesi. Alafu anajikuta sasa anaishi kwa mtu, kwa muabudu miungu na mtumikia miungu, yuko pale ndani. Alafu anajikuta anarudishwa tena, nenda kwa Farao, mwambie Farao waachie watu wa Mungu waende wakamtumikie.
Oh yes.
Huyo mtu ndiye anaandika, sikukaa kwa Farao, wewe umekuwa makao yangu milele tangu milele, kabla milima haijaumbwa.
Hallelujah. Woo! Yes.
Maana kama nisingelikaa ndani yako, ningewezaje kuishi na Farao?
Yes.
Ningewezaje kuokoka kwenye kisafina majini?
Aha.
Ningewezaje kukaa na nikalinda wokovu wangu, nikalinda mahusiano yangu, nikalinda ushirika wangu, nikalinda uwepo wako, nikalinda maisha yangu, nikiwa kwenye nyumba ya mtesi Farao na nikiwa kwenye nyumba ya mwabudu miungu? Wewe ndio umekuwa makao yangu. Oh Jesus, Jesus, Jesus.
Receive.
Keti kidogo, naongea na mtu fulani hapa ndani.
Oh yes.
Sema, Bwana, umekuwa makao yangu kizazi baada ya kizazi, kabla dunia haijaumbwa.
Kizazi baada ya kizazi, kabla dunia haijaumbwa. Power.
I receive.
Sema kuishi.
Kuishi.
Sema kuishi nafasi yangu
Kuishi nafasi yangu katika ufalme.
katika ufalme wake. Leo ninataka tuingie ili tutembee na tuishi maisha kwenye ulimwengu wake, kwenye ufalme wake, huku tukiwa hapa hapa duniani.
Oh yeah. Oh yes.
Am I having a church in this place? Sema nitaishi hapa duniani, lakini nikiwa ndani ya ufalme wake, nikiishi ndani yake
Nitaishi hapa duniani, lakini nikiwa ndani ya ufalme wake, niishi ndani yake kama Musa.
kama Musa.
Yes.
Ndio maana nasema wakatembea miaka 40 usiku na mchana, miguu yao isivimbe.
Yes.
Wakatembea miaka 40 usiku na mchana, kiatu chao kisichakae miguuni pao. Inawezekanaje? Sayansi ya wapi? Maisha ya wapi?
Yes.
Walikuwa wanatembea katika mwili, lakini wanasema walikuwa ulimwenguni, lakini wao sio wa ulimwengu.
Oh, I receive.
Power.
Yanayowapiga walimwengu wao hawayapigi, hayawawezi.
Yes.
Sema umekuwa makao yangu
Umekuwa makao ya.
Mmekuwa makao yangu kuanzia sasa.
kuanzia sasa. Anasema ukala chakula cha mashujaa, ukala chakula cha malaika.
Yes.
Kani palisipo na chakula, ndani ya kitu walichokuwa wanatembea nacho, juu yake kuna stoo za vyakula.
Yes. Power.
Mwamba uliowafuata haukuwa una symbolize ugumu wa maisha, ulikuwa una symbolize msaada usioonekana.
Hallelujah.
Ndani ya shida, ndani ya dhiki, ndani ya teso, ndani yake kumbe kuna maji yatakayowafaa hapo mbele.
Yes.
Anawaambia, na ninawaingiza katika nchi ya ahadi, nchi ambayo milima yake, milima ni ishara ya mateso, ishara ya majaribu, ishara ya ugumu, ishara ya dhiki.
Aha.
Lakini anasema nitawaingiza katika nchi ya ahadi ambayo milima yake inafukuka shaba.
Shaba. Yes. Power.
Sema ndani yake, katika ulimwengu huu ninatembea na ninaishi.
Ndani yake katika ulimwengu ninatembea na ninaishi kuanzia sasa.
Kuanzia sasa nakataa dhiki ya kila namna kunipata iupatao ulimwengu.
Nakataa ipatao ulimwengu. Yes.
Keti. Hiyo ndio ile Danieli pamoja na wenzake waliokuwa wanatembea nayo. Biblia inasema wakamwambia yule mkuu wa wanyweshaji, wakamwambia, tafadhali tunakusihi, wewe ni msimamizi wa nyumba ya mfalme, umepewa kuhakikisha tunakula kila aina ya takataka, umepewa kuhakikisha tunakula kila aina ya uchafu, umepewa kuhakikisha tunakula kila aina ya matambiko, ili tukitoka hapa miungu yenu ituweze. Tunakuomba sisi tusile pilau la mfalme, tupeni sisi mkate, mtama, tupeni sisi na maji, alafu mtatujaribu baada ya siku 10 peke yake, mtulinganishe.
Haha. Yeah. Woo.
Tupeni muda, msituhukumu leo. Tupeni muda, msituangamize leo. Tupeni muda, Tumalize leo, tupeni siku 10, mumthibitishe tunayemtumikia.
Oh yes.
Sio Mungu wa kawaida, sio Mungu wa kawaida, ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Jina lake limetukuka na linakaa na sisi na tunakaa ndani yake.
Woo!
Keti.
Power.
Maandiko yanasema baada ya siku 10 wakaonekana ni mara 10 bora kuliko wale waliokuwa kila chakula cha mfalme.
Oh yes.
Ili litimie neno lile Kristo alilokuja kulisema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, bali kwa kila neno, bali kwa kila neno, bali kwa kila neno, bali katika kila neno.
Yes. Woo!
Ninaishi kwa hili neno, ninatafuta maisha yangu kwenye hili neno, ninatafuta uzima wangu kwenye hili neno, ninatafuta nguvu zangu kwenye hili neno, na utafuta ushindi wangu kwenye hili neno, na itafuta nafasi yangu kwenye hili neno. Mtu hataishi kwa mshahara, bali kwa kila neno.
Aha.
Mtu hataishi kwa biashara, bali kwa kila neno. Mtu hataishi kwa connections, bali kwa kila neno. Mtu hataishi kwa nani ni nani, bali kwa kila neno.
I receive.
Oh, Jesus. Kati kidogo naongea na mtu fulani hapa ndani.
Oh yes, Daddy.
Sema kuishi ufalme wa Mungu hapa hapa duniani.
Uishi ufalme wa Mungu hapa hapa duniani.
Ndio ule Daudi anaosema elfu wajapoanguka mkono wangu wa kuume, 10,000 wajapoanguka ubavuni pangu, anasema ubaya hautanikaribia.
Yes. Bada bada bada. Aha. Azokema.
Mfalme hajazungukwa na maadui.
Yes.
Mfalme amezungukwa na askari walinzi. Mfalme amezungukwa na mabodyguards.
Aha.
Mfalme amezungukwa na wapiganaji wanapigana vita, lakini wanampigania mfalme.
Yes.
Lakini anasema hata hao ambao wako pamoja na mimi wajapoanguka 1,000 ubavu wangu wa mkono wangu wa kuume, wajapoanguka 10,000 ubavuni pangu, anasema huo ubaya hautanikaribia.
Maloko.
Anasema kwa msaada wa Bwana ninafuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta.
Power.
Nimekuja kutabiri juu ya mtu fulani, haijalishi nini kinatokea ndani ya juu ya familia, haijalishi nini kinatokea ndani ya hali ya uchumi, haijalishi nini kinatokea hali ya kisiasa, haijalishi nini kinatokea kwenye mazingira uliopo, natangaza juu ya maisha yako, uko ulimwenguni, lakini wewe si wa ulimwengu huu.
Aha.
Uweza wako, nguvu zako, nafasi yako, heshima yako inatoka kwa Bwana, haitoki kwa mtu.
Hey.
Kati
I receive.
Musa anasema umekuwa makao yetu, umekuwa makao yetu.
Yes.
Uliwezaje kukaa Bwana kwa Farao aliyekuwa anaua kila nani, kila Mwebrania mtoto aliyezaliwa, aliyekuwa anatumikisha kila mwanaume wa Kiebrania?
Yes.
Wewe uliishije naye? Anasema niliishi ndani ya Mungu.
Aha.
Alikuwa makao yangu, alikuwa sebuleni kwangu, alikuwa chumbani kwangu, alikuwa jikoni kwangu, nilikuwa ndani yake.
Yes. Power.
Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ninajua siendi mwenyewe, niko ndani ya yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Asisinzie yeye akulindaye, wala asiache mguu wako usogezwe. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, yeye aliye mtetezi wa Israeli, hatalala wala hatasinzia. Sema katika jina la Yesu, nitatembea ndani yake.
Katika jina tembea ndani yake.
In him.
Woo! Power.
In him.
Ndani yake.
Keti.
Oh yes.
Musa, umewezaje kukaa miaka 40 na Farao? Ukasema labda amenizoea. Ukaenda ukakaa miaka mingine 40 na Yethro, mwabudu miungu, kuhani wa miungu. Kila asubuhi anapanga vibwengo na anavifuta, anamwangalia.
Uliwezaje? Anasema nyie mliniona kwenye ile nyumba, lakini toka ulimwengu haujaumbwa nilikuwa nakaa ndani ya makao makuu,
Yes. Woo. Yes. Power.
ndani ya Mungu mwenyewe, ndani ya uweza wake.
Oh yes.
Ndio maana akawaambia kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, na lolote mtakaloliomba kwa jina langu, hilo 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 nitalitenda. Sema nakataa kukaa nje ya Bwana.
Nakataa kukaa nje ya Bwana.
Tena nasema tawi lisilokaa ndani yangu haliwezi kuzaa, lakini tawi linalokaa ndani yangu litazaa sana.
Yes. Power. I hear you, doctor.
I decree in your life, you shall live in the Lord, walk in the Lord, pray in the Lord, dwell in the Lord, do in the Lord.
Oh yes. Utaishi ndani ya Bwana. Utatembea ndani ya Bwana. Utaomba ndani ya Bwana. Utaishi ndani ya Bwana. Utafanya ndani ya Bwana.
Paulo anasemaje? Kati kidogo, Paulo anasemaje? Lolote mnalolifanya liwe kwa neno au liwe kwa tendo, hakikisheni lionekane kwamba limetendwa
Bwana.
katika Bwana.
Yes. Power.
Mtafanya biashara, alafu anasema mhakikishe ionekane imetendwa katika Bwana.
Bwana. Yes. Power.
Wafanya biashara wenzako wajue wewe unafanya biashara zako katika Bwana,
Bwana.
ili ufalme ujue kwamba una deni, umebebeshwa deni, una kesi, umetupiwa kesi. Mwenyewe mna vipi kwa wataalamu na nini? Nasema mimi nalitumia jina la Yesu.
Yes. Power.
Kwa biashara zako ukiona imefeli ujue ni jina la Yesu limehusika. Na ukiona limefaulu ujue ni jina la Yesu limehusika.
Yes. Hey. Woo.
Am I having a church?
Oh yes.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nisifanye nje yako lolote nifanyalo kwa neno au kwa tendo, na nilifanye katika Bwana, na lionekane limefanywa katika Bwana.
Bwana Yesu. Kuanzia sifanye nje yako lolote nifanyalo. Power.
Keti. Paulo anasemaje? Anasema walimkataa Mungu katika maisha yao, na Mungu naye akawaacha watumainia akili zao zisizofaa kitu.
Yes.
Walimkataa Mungu katika maisha yao, Mungu naye akawaacha watumainie nini?
Akili
Akili zao zisizofaa.
kitu.
Nataka nifanye lolote kwa neno au kwa matendo, nisifanye nje ya Bwana.
Hallelujah. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. I receive.
Ndani ya Bwana mguu hautachakaa.
Yes.
Ndani ya Bwana hakutakuwa na kuzimia.
Yes.
Ndani ya Bwana Israeli njiani hawakufa kwa njaa, ndugu zangu. Narudia, Israeli hawakufa kwa njaa njiani. Ukitaka kujua, soma huyu Musa anasema hapo Zaburi ya 90, hawakufa kwa njaa, hawakufa kwa kiu.
Yes.
Kama walikufa, waliuawa kwa kutokumwamini. Mstari wa 3 Zaburi ya 90 anatupa sababu mtu anakufaje. Twende.
Inasema wamrudisha mtu mavumbini,
Wamrudisha mtu mavumbini,
usemapo rudini enyi wanadamu.
apatwapo na njaa,
Hapana.
apigwapo mishale.
Hapana.
Wamrudisha mtu wapi?
Mavumbini.
Usemapo.
Hehe.
Yaani majitu yanayokaa ndani yake, ukiona amekufa nje ya hiyo plani, anasema ujue ni yeye ameondoka. Lakini mtu anaondoka endapo tu utakaposema rudi nyumbani.
Yes.
Sema hiyo ndio sauti itakayoniondoa juu ya uso wa dunia, inayotoka kwa Mungu mwenyewe akiniambia njoo nyumbani, sio kitu kingine.
Hiyo ndiyo sauti itakayoniondoa juu ya uso wa dunia, inayotoka kwa Mungu mwenyewe akiniambia njoo nyumbani. Power.
Sema nakataa.
Nakataa.
Kifo ni kifo tu.
Kifo ni Mauti
Na mauti ni mauti tu, na uharibifu ni uharibifu tu, na ubaya ni ubaya tu.
baya
Ulipotoka popote, kwa jina lolote, kwa cheo chochote, kwa nafasi yoyote, kwa vazi lolote, kwa utambulisho wowote, ubaya hautanikaribia, hautanikaribia, hautanikaribia.
jina
Natembea ndani yake, naishi ndani yake, nakaa ndani yake, nakula ndani yake. Ubaya hautanikaribia, hautanikaribia, hautanikaribia katika jina la Yesu. Oh Jesus.
Woo! Power.
Kazi kidogo. Naongea na mtu fulani hapa ndani.
I hear you, Daddy. I hear you, Daddy.
Sema, Bwana, umekuwa makao yangu, uendelee kuwa makao yangu.
Kuwa makao
Nikiwa kwenye nyumba ya Farao, uwe makao yangu.
kwenye nyumba ya Farao uwe makao
Nikienda Midiani, ukumbuka wa Midiani ni maadui wa kudumu wa Israeli.
Midiani. Yes.
Hata wakati wanarudi wanaenda kwenye nchi yao wenyewe, mambo ya Yethro mkwe wake pamoja na alimshauri na nini, vita ilipigwa na Midiani, haikupigwa?
Ilipigwa
Kwani vita ya Gideon ilikuwa vita dhidi ya taifa gani?
ya Wamidiani.
Hata kama nimekaa na mjomba wako, lakini shetani anataka kukutumia kuangamiza kile Mungu alichoweka kwenye maisha yangu.
Yes. Yes.
Sitasema sasa bwana nishakaaga nyumbani kwa mkwe wangu nikanywa, mkwe wangu alikuwa anapika juice. Maandiko anasema akamtokea malaika wa Bwana akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe shujaa.
Oh, yes. Woo!
Sema utainuka kama mtu mmoja na utaenda utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja.
Yes.
Akamwambia nipe ishara. Akapewa ishara. Sema akanyanyuka, asiye na silaha, aliyemtumwa, asiye na vyombo, aliyemtumwa, asiye na jeshi, aliyemtumwa Gideoni, lakini alitembea ndani ya neno, ya agano, ya ahadi ya Mungu.
Asiye na aliye Yes. Power. Yes.
Ndio maana tunaisoma Matendo ya Mitume, tunajiuliza yako wapi matendo makuu ya Mungu? Ndio maana tunaisoma Biblia, tujiulize yako wapi? Yako wapi? Yako wapi? Yako wapi? Hii biashara ya kwa imani sawa, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Unajua hustahili, nifanyie hicho ninachotakiwa kukifanya ili nistahili, ila unipe swa jibu, yako wapi matendo makuu ya Mungu ninayoyasoma kwenye Biblia yangu? Yako wapi? Ziko wapi shuhuda ambazo ninaziona kwenye maandiko, ninazisoma mwenyewe, ziko wapi? Akamwambia sasa Mungu anakutuma wewe uende kama mtu mmoja. Tuko utumwani, tunalima wengine wale, si ndio eh? Hatuna muda wa kujiandaa kijeshi, hatuna muda wa kupeleka vijana JKT, hatuna muda wa kutafuta silaha, tuko katika hali ya utumwa. Akamwambia nyanyukeni hivyo hivyo, ninakwenda kuleta ushindi kwenye mikono yenu.
Yes. I receive.
Maana maandiko yanasema Bwana haokoi kwa wingi wa watu au haokoi kwa uchache wa watu.
Yes.
Bwana haokoi kwa makali ya upanga, wala haokoi kwa wingi wa farasi. Bwana haokoi kwa wingi wa jeshi, wala kwa magari ya vita. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ni mwenye nguvu. Akisema ushindi utashinda. Akisema inuka utainuka. Akisema miliki utamiliki. Akisema ondoka uangaza utaangaza. Akisema utamalaki utatamalaki. Piga akisema napokea, napokea.
Napokea, napokea.
Hey!
Woo! Power.
Sema ninauvaa uungu wake, ninauvaa uweza wake, ninauvaa ulimwengu wake.
Ninauvaa ninauvaa uwezo, uvaa ulimwengu
Ndani ya ulimwengu wangu sitatembea bila uwepo wake na uweza wake.
bila uwepo na uwezo taifa ya
Sitaishi ndani ya hii kabodi, nitatembea ndani ya utukufu wake. Hautaondoka kwangu.
utaondoka kwangu. Yes.
Keti. Daudi akijua hilo anasema, Daudi anasema, Bwana usiniondolee mafuta yako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Sema wala Roho wako Mtakatifu.
Wala Roho wako Mtakatifu.
Usiniondolee.
Usiniondolee. Yes.
Kitu nilimwambia Mungu, nimwambia kama upako wangu unaisha kesho, usiruhusu niishi dakika moja bila huu upako. Niondoe kabla upako haujafanya nini? I don't want to expire and live out of this world.
Sitaki kuishiwa na muda na kuishi nje ya ulimwengu huu, kwa kuwa yeye ndiye ulimwengu wangu
For he is my world from the beginning of the beginning.
tangu mwanzo wa mwanzo.
And in this world I see, I walk, I talk, I win, I overcome, I overtake, I conquer, I testify, I see him in this world.
Na katika ulimwengu huu ninaona, ninatembea, ninazungumza, ninashinda, ninamtegemea, ninashinda, ninastahili, ninamuona yeye katika ulimwengu huu.
I have not experienced living outside of his presence.
Mimi sioni nikiishi nje ya uwepo wake.
I am not experienced.
Mimi sioni, sina uzoefu wa kuishi nje yake.
Sina uzoefu in living outside of his experience. I don't know the language outside of the Bible.
Sijui lugha nje ya Biblia.
I don't know the fear outside the faith.
Sijui hofu nje ya imani.
I don't know the running outside the full of the confessing.
Sijui kujifunza nje ya imani.
I don't know the defeat.
Sijui kushinda.
I know the winning.
Ninajua kushinda, kwa sababu katika ulimwengu huu hakuna kushindwa.
Because in this world there is no defeat. In this world there is no failure.
Katika ulimwengu huu hakuna kushindwa.
In this world there is no lack.
Katika ulimwengu huu hakuna kukosa.
In this world there is no sin.
Katika ulimwengu huu hakuna dhambi.
In this world there is no falling.
Katika ulimwengu huu hakuna kukua.
In this world there is victory.
Katika ulimwengu huu kuna ushindi. Power.
And David says,
Na Daudi anasema,
God told him, kiasi kidogo, Mungu anamwambia Daudi, anamwambia bwana mdogo, umetenda dhambi. Anamwambia Daudi hapo, umetenda nini? Dhambi. Amemuua Uria, si ndio eh?
yes.
Amechukua mkewe, si ndio eh?
Yes.
Ilikuwa chukizo baya kwa Mungu. Mungu akampiga. Aliyempiga alimpiga yule mtoto. Alijua anampenda, itamuuma. Baadaye akamkosea tena. Mungu akamwambia usihesabu watu katika taifa hili. Simple instruction. Don't count the people.
Usiwahesabu watu.
Kwa nini? Anajua Mungu. Daudi alikuwa anatafuta kutukuka na kusema sasa finally naweza kuwa na jeshi nilitakalo, naweza kuwa na vitu nivitakavyo, nina watu niwatakao. Mungu akamwambia don't go there, kwa sababu hiyo itakujenga wewe kimwili na itakubomoa kiroho. Yaani ukiona kuna kitu unakipata halafu unatukuka kimwili halafu kiroho unaporomoka, kikwepe hicho kitu.
Yes.
Kitu ambacho unatakiwa kukilinda siku zote, unajiuliza swali moja, niko na Mungu au sina Mungu? Niko sawa sawa na Mungu? We, mengine yote yashinda. Lakini ukijiuliza, niko na Mungu au sina Mungu? Sina Mungu, nenda kamtafuta haraka. Sasa yeye akasema, sasa mzee, hizi ni baraka. Hata nyimbo zinasema count your blessing one by one. Akasema ngoja na mimi ni count my blessings, sio kwa ubaya. Kahesabu watu, moyo wake ukatukuka. Sema kumbe mimi ni mtu mkubwa, mimi sio mtu wa mchezo bwana, kicheza na mimi. Mungu akamwambia sawa, umetenda dhambi, sasa chagua matatu. Moja, chagua niwapige kwa njaa kwa miaka 3 taifa zima la Israeli. Mbili, chagua nilete tauni ipite katika nchi kwa muda wa siku 3, iwe kila mtu ambaye namtaka. Na namba 3, chagua nikuangushie kwenye mikono ya adui zako wakufanye wanavyotaka miaka 3. Mwisho, chagua uangukie kwenye mikono yangu nikufanye ninachotaka.
Oh, yeah.
Daudi akasema, Mungu unikabidhi kwa wanadamu wenye mwili. Hata kwa babangu mzee sina imani sana.
Na njaa wafe, hawana hatia. Usiguse watu. Kwenye mikono ya adui zangu. Mzee, nakuomba, kwa wanadamu hapana.
Oh yes.
Kwa wanadamu hapana.
Hapana.
Akasema bora niangukie kwenye mikono yako, maana wewe ni mwingi wa fadhila, wewe ni Mungu wa rehema, si mwepesi wa hasira.
Yeah.
Wewe ni Mungu unayejua udhaifu wangu, wajua kuondoka kwangu na kwenda kwangu, wajua kuingia kwangu na kutoka kwangu, waujua udhaifu wangu na maisha yangu.
Hey.
Nikikuita najua utaniitikia, nikikuomba najua utanijibu, nikibisha najua utanifungulia, nikitubu, nikinyenyekea na nikikugeukia, ninajua utasamehe dhambi yangu na utaiponya nchi yangu.
Yeah. Aha.
Usiniangushie kwenye mikono ya mtu. Hey, can I tell you something?
Power. Yes, tell me.
Mungu naye atoe maisha yako kutoka kwenye mikono ya wenye nguvu.
Aha.
Oh yes.
Sema, yatoe maisha yangu kutoka kwenye mikono ya wenye nguvu katika jina la Yesu.
Yatoe kwenye mikono ya jina.
Hey!
Woo!
Kati kidogo.
Power.
Am I having somebody in this place?
Oh yes.
Hata bosi wako asiwe yeye ndiye anayekufanya eti huyu ndiye anayeniweka mjini. Ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamtumia kukupa ajira, Mungu amemtumia kukupa kazi nzuri, Mungu anamtumia kukupa kipato, lakini yeye si anayeniweka mjini. Anayeniweka mjini, anayeniweka duniani, anayenifanya nipumue, anayenipa hiyo kiburi.
Aha.
Maana anasema yoyote anayejisifia na ajisifie kwamba anamjua Bwana. Sema natoa maisha yangu kwenye mikono na madaraka ya mtu yoyote, nayapokonya, ninayaweka maisha yangu kwenye vitanga vya Mungu, yeye aliyenichora kwenye viganja vya mikono yake, yeye peke yake.
Natoa maisha.
Kuta zangu ziko mbele yake daima. Ndio
Oh! Woo!
sema umekuwa makao yangu, wewe umekuwa dunia yangu, wewe umekuwa kuta zangu, wewe umekuwa nguzo zangu, wewe usiniondolee mafuta yako na Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Umekuwa makao yangu. Woo!
Make sure you live inside of him.
Hakikisha unaishi ndani yake.
Any kind of disappointment,
Aina yoyote ya kuvunjwa moyo inapokuja inakukuta ukiwa mahali ambako mishale ya uovu haitapenya, mishale ya mauti haiwezi ikatoboa uhai wako, silaha za vita haziwezi kukumaliza.
when it comes, it finds you in a place where the arrow of evil shall never penetrate. The arrow of death can never take your life. The weapons of war shall never terminate. Why?
Kwa nini?
You live in another world.
Unaishi katika ulimwengu mwingine.
People sees you here, but they can't touch you.
Watu wanakuona hapa lakini hawawezi wakaugusa.
Why?
Kwa nini?
Ask Jesus.
Muulize Yesu. I receive.
Tunaendelea na kisa chetu cha Getsemane pale, si ndio eh?
Oh yes.
Anasema wakamfuata. Akawauliza, mnamtafuta nani? Akasema nani? Yesu Mnazareti. Akasema mimi.
Mimi hapa.
Walimchukua kirahisi rahisi. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Yaani wanamuona lakini sio ulimwengu huu. Wakitaka kumshika,
Yes.
kuna ulimwengu mwingine usioonekana.
Hey!
Naomba huwezi kumshika kirahisi.
Woo!
Huyu ni mpaka kibali kitoke. Umegongewa barua na nani? Mwenyekiti wa kijiji cha mbinguni, mtaa sijui wa wapi huko mbinguni, alipiga muhuri. Mwenye mtendaji wa kata yake huko juu anakokaa, una utambulisho wake. Je, polisi wa mbinguni Mikaeli amegonga muhuri, ametoa arrest warrant. Je, wakili wake huko juu Yesu Kristo aliye msemaji wa hao wasioweza kusema, akawafia Wasioweza kufufuka, hao amepitisha.
Aha. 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 Hey! Hey. Woo!
Ikaonekana vibali vya kumuua hawana, vibali vya kumshika hawana, vibali vya kumkamata hawana.
Yeah. Hey.
Chini
Power.
hapa sasa naenda kuongea mambo ya rafiki yangu, sema rafiki yake na ndugu yake na wajina wake aitwaye Simoni Petro.
Rafiki yake na ndugu yake na wajina wake aitwaye Simoni Petro.
Unafikiri alitoa tu panga akamkata yule mtu? Aliangalia ile mbilinge, jamaa alishikiki, nguvu za Mungu zinapigana, watu wanadondoka, na akajifanya kwa yani changia hapa hapa ili na mimi katikati ya huu utukufu na mimi onekana nilikuwepo. Kama ni mwanaume, mbona alipoambiwa kwamba kabla jogoo halijawika mara tatu utanikata, mbona hakutoa kisu pale? Mbona alipoulizwa wewe unafanana, mbona hakutoa kisu? Walikuwa hapana nguvu za Mungu.
Yes.
Ule ulimwengu ulikuwa haupigani. Hapa sasa anaanza kuwaambia mambo ya ndani kabisa ya wajina.
Yes.
Alipoona zile nguvu zinapigana, askari wanadondokeana, anawaambia nyanyukeni. Mmesema mnamtafuta nani tena? Yesu Mnazareti. Chini tena. Mmesema mnamtafuta nani mara ya tatu? Petro akatoa upanga. Ba mdogo. Mbona wakati anaomba wanakuja, si uliwasikia wanakuja? Kwa nini usikimbie ukasema sasa nawazuia huku huku msimfikie? Sema nguvu za Mungu zinakupa sauti, zinakupa cha kufanya, zinakupa neema.
Nguvu za Mungu zinakupa sauti.
Ukiwa na nguvu za Mungu unajua nita function.
Hey!
Anajua kabisa kwamba hapa ili anga hili linanibeba. Sema uwepo huu, hili anga nilo nalo linanibeba. Nitaenda kwenye mambo yangu nikijua siko mwenyewe.
Hey! Hey! Power.
Anasema walipowatisha na kuwasikiliza kwa mambo mengi na matisho mengi, na wakaona bado ni majasiri, wakasema hakika hawakuwa peke yao, walikuwa pamoja na Yesu.
Yes. Power. Yes. Power.
Gundua hawa watu hawako peke yao.
Yes.
Sema kuanzia sasa natembea na anga lenye upigana na kushinda.
Kuanzia sasa tembea na kushinda.
Ndio pale Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako wapi?
Halali.
Alani mwako. Kama ningetaka msaada, anasema nisingeweza kumuomba baba yangu wa mbinguni akaniletea hapa majeshi mangapi? 12.
Yes.
Kikosi kimoja cha jeshi la Israeli, anaposema jeshi wakati wao, kikosi kimoja cha jeshi la Kirumi ambalo ndio walikuwa mara nyingi ukisikia jeshi walikuwa wanalifaa hivyo, kilikuwa ni kikosi cha askari wasiopungua elfu ngapi? 6,000. Ina maana akisema ataita majeshi 12, kwa uchukue minimum kikosi cha watu 6,000 mara 12 ni askari 72,000.
Yes.
Ningewaita. Sasa pale Israeli kuna mtu akuletewa askari 72,000. Wakati kitabu cha Ufunuo analetwa mmoja tu, hajashika upanga, hajashika fimbo, ameshika nini? Tarumbeta, anapuliza tu pupururu pupu, milima inaangukiana, moto unawaka unaunguza vegetations, maji yanakauka, maji yanakuwa chumvi mara 7, jua linashuka kwa tarumbeta. Alafu wako wale malaika wengine 21,000. Maandiko yanasema hao wamefungiwa mahali, hawakutoka, wakisema tufungulieni, tuachilieni twende. Hawa ndio walimkataa Masihi, tuachilieni. Hawa wamewekwa, ndio hawa wamewekwa kwa ajili ya wakati ule uliokusudiwa. Sasa kuna hao 72,000. Yesu anasema they are at my disposal.
Oh yes.
Naweza nikaita tu wakaja. Sema natembea kwenye anga ambalo juu yangu kuna askari malaika wapiganao vita za watakatifu 72,000 majeshi.
Natembea kwenye anga ambalo juu yangu kuna askari malaika wapiganao vita za watakatifu.
Maana si anasema utukufu ule ulionipa mimi.
Yes.
Hebu piga mahesabu, kamanda wa jeshi anasema ule utukufu ulionipa mimi nimempa huyu.
Yes.
Manake wale askari 72,000 ni wanani?
Ni wa huyu. Yes.
Ni wa huyu aliyepewa. Sema utukufu ule aliopewa Yesu amenipa mimi. Yale majeshi 12 ambayo Yesu angemuomba baba yake ili aletewe, yako kwenye anga langu. They are at my disposal. Anamwambia Petro, niko na wewe lakini siko kwenye ulimwengu wako. Hawa jamaa waulize, walisukumwa na nani? Waliangushwa na nini? Kwa nini hawakunikamata kirahisi? Mpaka alipowaruhusu sasa nichukueni kama mnanitafuta mimi, lakini hawa msiwaguse. Hakuna aliyesubutu kukamata mtume hata mmoja. Maana alishawaambia huyu usifanye nini? Lile anga amewahamishia wao. Ndio maana kule akiomba 17 aliwaambia siombi watu wa ulimwenguni bali wafanye nini? Walinde na yule mwovu. Maana yake ile protection ameiweka wapi?
I receive.
I decree in the name of Jesus, you shall walk on this world, but while in the presence, in the kingdom of God, in the power of God, in the arenas of heaven, in the arenas of victory, in the arenas of glory, in the arena of power, in the arena of testimony, in the arena of miracles, in the arena of wonders.
Oh yes. Utatembea katika ulimwengu huu, lakini wakati ukiwa kwenye uwepo, katika anga la ufalme, katika nguvu ya Mungu, katika anga la mbingu, katika anga la ushindi, katika anga la utukufu, katika anga la nguvu, katika anga la ushuhuda, katika anga la miujiza, katika anga la maajabu.
Yes.
I receive it.
Oh, hallelujah.
Woo.
Sema kuanzia leo nakataa kushare anga moja lisilo haki na wasio haki.
Kuanzia leo nakataa kushare anga moja lisilo haki na wasio.
Naweka anga langu, mbingu zangu ziwe za neema, zisiwe zile za shaba, zisiwe zile za chuma.
Naweka anga langu, mbingu zangu ziwe ni za neema, ziwe za zile za chini.
Anga langu liwe la heshima, liwe la utukufu, liwe la neema, liwe la baraka, liwe la uponyaji, liwe la ushindi.
Anga langu la heshima, la utukufu, la neema, la baraka, la ushindi.
Kuanzia sasa nakataa kutembea chini ya anga la uharibifu wa dunia hii katika jina la Yesu.
Ya sasa taa tembea ya anga katika jina la Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Power. I receive it. Celebrate to Jesus somebody.
Yakobo 1:17, nisome Kiswahili alafu na KJV, King James.
Inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Ndio.
Kwake hakuna kubadilika, kwake hakuna kubadilika, wala kivuli cha kugeuka geuka.
Sema kwake hakuna kubadilika. Wala hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Nipe hiyo King James.
Inasema every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning.
Yes. Sema katika jina la Yesu. Ninatembea kwenye anga ambalo linatoa vipawa vilivyo vyema kutoka kwa Bwana wa mianga, ambaye kwake hakuna giza wala hakuna kivuli cha kugeuka geuka.
Ilivyo kutoka kwa Baba ambaye hakuna kitu cha kugeuka geuka.
Oh Jesus. Anasema kila every good and perfect gift comes from him.
Oh yes.
Sema vipawa vyangu kuanzia leo na viunganisha
Vipawa vyangu kuanzia leo na viunganisha
kwake. Vipawa vyangu kuanzia sasa na vitoke kwake.
vipawa vyangu kuanzia sasa na vitoke kwake.
Yeye ni wa namna gani?
Oh yes.
Anasema kwanza kwake hakuna giza. Giza ni nini? Giza ni kukosa matumaini. Maana yake there will always be hope.
Siku zote kutakuwa na tumaini.
Giza ni nini? Giza ni kuto kuona njia, kukosa njia. Anasema mimi nitatengeneza njia jangwani.
Yes.
Nitafanya njia pasipo na njia.
Yes.
Sema sitatembea gizani kuanzia sasa, kwa sababu natembea chini ya anga la mtoaji wa vipawa vilivyo vikamilifu na vilivyo vyema.
Sitatembea gizani kuanzia sasa, kwa sababu natembea chini ya la mtoaji vipawa vikamilifu vilivyo ndani yake njia kila swala, kila kitu kuna njia.
Ndani yake kuna njia kwenye kila jambo, kila swala, kila kitu kuna njia.
I receive.
Giza ni nini? Giza ni kukosa suluhisho. Hujui nini cha kufanya. There is always in him
Siku zote ndani yake
there is no darkness.
hakuna giza.
It means in him there is always
Inamaanisha ndani yake kuna siku zote suluhisho.
a solution.
I receive.
It is in the darkness
Ni gizani
he will bring light.
atakuwa nuru.
There is hunger, he is the bread.
Kuna njaa, yeye ni mkate.
There is drought, he is the living water.
Kuna ukame, yeye ni maji yaliyo hai.
There is always a solution.
Siku zote kuna suluhisho.
This is the environment.
Haya ni mazingira.
This is the arena I want you to live in.
Huu ni anga ambalo nataka uishi.
That is Moses has explained.
Ndilo Musa
He said, I lived in him.
alisema, niliishi ndani yake.
So don't ask me questions.
Kwa hiyo usiniulize maswali.
How did I make it in those hardships, in the wilderness?
Nilifanikiwaje katika ugumu ule, katika nyika?
How did I make it?
Nilifanikiwaje?
In him there is no darkness.
Ndani yake hakuna giza.
In him there is light, solution.
Ndani yake kuna nuru, kuna suluhisho.
He is the light of the world.
Yeye ndiye nuru ya ulimwengu.
He is the way.
Yeye ni njia.
He is the truth.
Yeye ni kweli.
He is the life.
Yeye ni uzima.
He is the water.
Yeye ni maji.
He is the bread.
Yeye ni mkate.
He is the food.
Yeye ni chakula.
In the wilderness,
Jangwani,
in him,
ndani yake
he calls us to live in him.
anatufanya tuishi ndani yake.
He calls us.
Alitufanya, ametufanya, anatuita tuishi ndani yake.
He calls us. He is calling us to live in him. He says, come to me, all who labors,
Anasema njoo kwangu wote mliolemewa,
and I will give you a solution.
na nitawapatia suluhisho, nitawapa pumziko.
I will give you rest. You will learn from me
Jifunzeni kwangu na mchukue mzigo wangu, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi na
and take my yoke, for my yoke is softer and my burden, my burden is lighter,
mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini.
and my yoke is lighter, soft.
Yes.
In him,
Ndani yake
a yoke,
nira
it is a shared environment,
ni mazingira shirikishi,
shared responsibility,
majukumu shirikishi,
shared journey
ni safari shirikishi
together with him,
pamoja naye,
walking with him,
kutembea pamoja naye, kuzungumza pamoja naye, kuishi pamoja naye, kuzungumza naye,
talking with him, living with him, speaking with him, being with him, him with you, and you with him.
kuwa pamoja naye, yeye pamoja na wewe na wewe pamoja na yeye. I receive.
He don't want you to be far.
Hataki uwe mbali.
He says, please, take my yoke.
Anasema tafadhali achukua nira yangu.
Let's go together.
Acha twende pamoja, tuishi pamoja, tufanye kazi pamoja, tufanye biashara pamoja, twende shuleni na mahali pamoja, tuingie kwenye ndoa pamoja, tutembee kazini pamoja.
Live together. Work together. Do business together. Go to school and college together. Enter into a marriage together. Go to home together.
Oh yes.
Because in me,
Kwa sababu ndani yangu hakuna giza.
there is no darkness. You will learn easily from me
Utajifunza haraka kwangu
if you have my yoke.
Kama una nira yangu. Yes.
Today,
Leo.
I have a desire.
Oh yes.
And this is my desire
Na hii ndiyo shauku yangu
of people living in the arena
ya watu kuishi katika anga
of the kingdom of God, of the power of God, of the anointing of God, of the presence of God, carrying his presence
la ufalme wa Mungu, la nguvu za Mungu, la upako wa Mungu, la uwepo wa Mungu, ukibeba uwepo wake pamoja na wewe.
along with you.
I receive.
In another language,
Kwa lugha nyingine,
have a relationship,
uwe na mahusiano,
a binding relationship
mahusiano yaliyoshikamana
with the anointing, with God, with the word of God, with the presence of God, with the word of God.
na upako, na Mungu, na neno la Mungu, na uwepo wa Mungu, na neno la Mungu.
And he says, in me there is no darkness,
Na anasema ndani yangu hakuna giza. Yes.
and there is no shadow
Na hakuna kivuli cha kugeuka geuka.
of turning. Whatever I have promised,
Chochote nilichoahidi,
I will not say I cancel it.
sisemi eti
Whatever I say, I will not take away from you.
chochote nilichosema sitakiondoa kwako.
Whatever I mean for you, I will give it to you.
Chochote nilichomaanisha kwa ajili yako nitakupatia. Power.
Oh, I feel his presence.
Nasikia uwepo wake.
He says, do not be yoked with the unbelievers.
Anasema msifungamane na wasioamini.
Msifungiwe nira.
Msifungiwe nira na wasioamini.
Why?
Kwa nini?
He is jealous of us.
Anatuonea wivu.
He is the jealous God.
Yeye ni Mungu mwenye wivu.
He only wants only one yoke
Anataka uwe na nira moja pamoja naye
with him in your life.
kwenye maisha yako.
If you want to enjoy his victory,
Kama unataka kufurahia ushindi wake, kama Musa alivyofurahia,
like Moses enjoyed, be yoked with him.
ufungamanishwe pamoja naye.
Moses says,
Anasema, Musa anasema,
if you will not go with us,
kama usipoenda pamoja nasi, tafadhali
please don't take us away out from this place.
usitutoe mahali hapa,
Because at least where we are,
kwa sababu walau mahali tulipo tunajua
we know we can find something to eat.
tunaweza tukatafuta kitu cha kula,
We can find somewhere to sleep.
tunaweza tukatafuta mahali pa kulala, tunaweza tukapata msaada,
We can get some help. But you are taking us in a place we don't know.
lakini unatupeleka mahali tusipopajua.
If you are not going with us,
Kama hauendi pamoja nasi.
this is the man who wanted God
Huyu ni mtu ambaye alimhitaji Mungu awe pamoja naye, atembee pamoja naye, aishi pamoja naye, awe pamoja naye.
to be with him, walk with him, live with him, be with him. And he is Moses
Na ni Musa
who saw the parting of the sea,
aliyegawanya bahari,
who saw the 10 miracles in Egypt
aliyeona ile miujiza 10 kule Misri
until Pharaoh released them.
mpaka Farao alipowaachilia.
Yet he says, I cannot go without you.
Lakini bado anasema siwezi nikaenda bila wewe.
And Jesus says to his disciples,
Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifanye kosa la kufikiria ninyi mna nguvu sana.
don't make a mistake of thinking you are too powerful. He says, you can do nothing
Na akasema hamwezi fanya lolote bila mimi.
without me. He tells them
Aliwaambia
so that they will know in that world
ili siku zote wajue katika ulimwengu ule
he must be with you.
lazima awe pamoja na wewe.
You must be with him.
Lazima uwe pamoja naye.
You must be with him.
Lazima uwe na yeye.
Whatever you are doing, your confidence must be,
Chochote unachofanya, ujasiri wako uwe, niko pamoja na Bwana.
I am with the Lord.
Yes.
Whatever you do, your confidence must be, I am together with him.
Chochote unachofanya, ujasiri wako uwe, niko pamoja na yeye.
He will never leave me, never forsake me.
Hata niacha, hata niko pamoja naye.
I am with him. He is with me.
Yuko pamoja na mimi.
I am in him. He is in me.
Niko pamoja naye. Yuko pamoja na mimi.
That is what must give you confidence.
Hicho ndicho ambacho kinapaswa kukupa ujasiri.
I receive it.
Not a job, not a business, not a man or a woman, not a friend, but I am in him.
Sio kazi, sio biashara, sio mwanamume au mwanamke, sio rafiki, lakini niko ndani yake.
That is my confidence.
Huo ndio ujasiri wangu.
I know there is nothing impossible in this kind of arena, in this kind of environment, in this kind of environment.
Ninajua hakuna chochote kinachoweza katika aina ya anga hili, katika aina ya mazingira haya, katika aina ya mazingira haya, ndani yake hakuna giza.
In him, there is no darkness.
Oh yes.
There is no shadow.
Hakuna kivuli.
There is no shadow.
Hakuna kivuli.
There is no shadow.
Hakuna kivuli.
He will not say, I have changed my mind.
Hatasema nimebadilisha mpango wangu.
He will not say, I have had a second thought.
Hatasema nimefuata mawazo mengine.
He will not say, I am going to change the word.
Hatasema nakwenda kubadilisha njia.
He says, every word that I have spoken in my word, even the dot in the word, nukta, he says, I shall fulfill it.
Anasema kila njia, kila neno nililolitamka katika neno langu, hata nukta, anasema nitaitimiza. Power. Yes.
He is faithful to his word, committed to his word.
Ni mwaminifu kwa neno lake. Amejitoa kwa neno lake.
In him,
Ndani yake.
in him,
Ndani yake.
be there, be in him, talk in him, plan in him, work in him, walk in him, live in him, be in him.
Uwepo hapo. Uwe pamoja naye. Uzungumze ndani yake. Upange ndani yake. Utembee ndani yake. Utembee ndani yake. Uishi ndani yake. Uwe ndani yake.
I pray you be in him.
Ninaomba wewe uwe ndani yake.
You shall just see things opening.
Utaona vitu vikifunguka.
Why?
Kwa nini?
There is no darkness there.
Hakuna giza ndani yake.
There is no I don't know there.
Hakuna kwamba sijui ndani yake.
There is no confusion there.
Hakuna kuchanganyikiwa ndani yake.
There is no I don't know the way.
Hakuna sijui njia.
He is the way.
Yeye ndiye njia ndani yake.
In him.
Yes.
Anasema kama nitajisifia, if I shall be proud,
Aha. Kama nitajisifia,
let me be proud that I know the Lord.
acha nijisifu ya kwamba ninamjua Bwana.
I am with the Lord.
Niko pamoja na Bwana.
I live with the Lord.
Ninaishi na Bwana.
I talk with the Lord.
Ninazungumza na Bwana. Yes.
Sit.
Keti kidogo.
If there is a connection,
Kama kuna ujasiri,
if there is a connection
kama kuna muunganisho ambao ninajisifia mbele ya kitu chochote ya kwamba nimeunganishwa naye, naweza nikazungumza naye.
that I am proud about before anything, that I am connected to him, I can talk to him. If there are people I am proud that I am talking to, it's not a government official, it's not a minister of the government, it is not a member of the parliament.
Kama kuna watu naojivunia ya kwamba ninasema nao, sio watu walikuwa serikali, sio waziri wa serikali, sio mbunge, ninazungumza naye
I am talking to him direct.
moja kwa moja, ninazungumza naye yeye muumbaji wa mbingu na nchi, ninazungumza naye, anasema naye, niko nasema naye, anasema na mimi.
I am speaking to him, the creator of heaven and earth. I talk to him. I speak to him. I am talking to him. He talks back to me. That is what I am proud of.
Hicho ndicho nilicho nacho ujasiri.
I hear you, doctor.
I want to be his friend.
Nataka niwe rafiki yake.
He says, I don't no longer call you slaves.
Anasema siwaiti tena watumwa.
No, I no longer you call you slaves.
Siwaiti tena watumwa.
Because a servant doesn't know what the master does.
Kwa sababu mtumwa hajui mambo ya bwana wake.
But you are my friends.
Lakini ninyi ni marafiki zangu.
Oh, the Savior of the world is my friend.
Mwokozi wa ulimwengu, yeye ni rafiki yangu.
The Savior of the world is my friend.
Mwokozi wa ulimwengu ni rafiki yangu.
If I am proud of a friendship, the Savior is my friend.
Kama nina ujasiri wa urafiki, Mwokozi ni rafiki yangu.
If I will be proud about family matters, I will not say where I am coming from, we are such and such.
Kama nikiwa na juu ya mambo ya familia, sitasema kule ninakotokea kuna hivi na hivi, lakini nina ujasiri ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu.
But I am proud that he is the firstborn. He is the firstborn among the many brethren.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na mimi ni mmoja wao kwenye familia yake.
And I am one in his family. I am a sibling. I am a brother below Jesus.
Kaka ya Bwana Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Oh yes.
Oh, hallelujah.
Oh yes.
Not about my family.
Sio juu ya familia yangu.
What we own, what education we have, what we have ever owned.
Oh yes. Wala elimu tulionayo, yale ambayo tunaweza.
We have over possessed.
Yale ambayo tunayamiliki.
No.
Hapana.
He is the firstborn.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza.
He is the Savior.
Yeye ni Mwokozi.
Jesus, whom hell could not defeat,
Yesu, ambaye kuzimu haikuweza kumshika, ambaye kaburi halikuweza kumshika.
whom the grave could not hold. The Savior.
Mwokozi anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza.
Oh, he says, he is the firstborn. He is the firstborn.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza.
He is the firstborn.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza.
He is the firstborn.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza.
I am younger.
Mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa kwenye familia yetu.
He is older in our family. Am I talking to somebody in this house?
Oh yes, doctor. Ay, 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 ay.
In him.
Ni yeye,
In him.
ndani yake, ndani yake,
In him. In him.
ndani yake.
The Father is not Emmanuel Ikera.
Baba sio Emmanuel Ikera.
In him, the Father is the creator of the heavens and the earth.
Ndani yake Baba ni muumbaji wa mbingu na nchi, na mwanaye Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza.
And his son Jesus is the firstborn. And I don't know whether I am the first, second born.
Na sijajua kwamba na mimi ni mzaliwa wa pili, labda kuna maelfu waliozaliwa, mamilioni waliozaliwa, sijali, lakini ni kaka yangu mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na mimi ni kaka.
There are thousands born, are millions born. I don't care. But he is my brother, the firstborn among many brethren. And I am a brother. Hey,
Hey! I receive.
Aha. Professor of Revelation.
Oh yes.
today, let's dwell in him, walk in him, be in him, speak in him, walk in him.
Oh yes. Leo acha tuishi ndani yake, tutembee ndani yake, tuwe ndani yake, tuzungumze ndani yake, tutembee ndani yake.
Outside him, I don't want anything.
Ndani nje na yeye sitaki chochote.
If there is anything available in this world, outside this world, outside this presence, outside his arena, outside his power, outside his anointing, outside his glory, outside his wisdom, outside his understanding, I don't need it.
Kama kuna chochote kinachopatikana katika ulimwengu huu, nje ya ulimwengu huu, nje ya uwepo huu, nje ya anga lake, nje ya nguvu zake, nje ya upako wake, nje ya utukufu wake, nje ya umaguvu, nje ya uelewa wake, sihitaji.
Celebrate to Jesus, somebody.
If there is anything outside his presence, you can take it.
Kama kuna chochote nje ya uwepo wake, unaweza ukakichukua, sikihitaji.
I don't need it. If there is anything outside his work,
Kama kuna chochote nje ya kazi yake, kama kuna chochote nje ya ahadi na neno lake, nje ya agano lake, sikihitaji.
if there is anything out of his promise, out of his covenant, I don't need it. There is fullness
Kuna ndani yake kuna utoshelevu wa furaha.
of joy. That's why Acts chapter 17 says,
Ndio maana Matendo sura ya 17 anasema,
17, chapter number 20, 28.
sura ya 17
He says, in him.
mstari wa 21 anasema ndani yake,
Read it. In him.
isome. Anasema ndani yake, ndani yake, ndani yake.
In him. In him.
Aha.
Before I'm in a relationship with my wife, let me be in a relationship with him.
Kabla ya mahusiano yote na mke wangu, acha niwe kwenye mahusiano kwanza na yeye kabla sijahusiana na wewe.
Before I relate with you, I need a relationship with him.
Nahitaji mahusiano na yeye kabla sijahusiana na kanisa, niwe na mahusiano na yeye kabla sijahusiana na mtu yeyote na kitu chochote, niwe na mahusiano naye, na yeye kwanza, na yeye, na yeye, na yeye, na yeye.
Before I relate to a church, first my relationship with him. Before I relate with anybody, with anything, first a relationship with him, with him, with him, with him, with him.
I hear you, Father.
He says, in him there is no darkness.
Ndani yake hakuna giza. I receive it.
Oh, Jesus Christ. In him there is no darkness.
Ndani yake hakuna giza. Oh yes.
In him,
Ndani yake,
My God, my God.
in him, there is no shadow of turning.
ndani yake hakuna kivuli cha kugeuka geuka, hakuna kivuli cha kubadilika, hakuna kivuli cha kukana.
There is no shadow of change. There is no shadow of betrayal. In him, there is no shadow.
Ndani yake hakuna kivuli. Yeah.
Wait.
Hey.
His name
Jina lake ni Amina
is Amen
Oh yes.
and the truth.
na kweli.
His name is Amen and the truth.
Jina lake ni Amina na kweli.
Ayakatayabaya.
I receive.
I want to live with him.
Nataka niishi naye.
And I want to live in him.
Na nataka niishi ndani yake.
I want to speak with him.
Nataka nizungumze naye.
I want to speak in him.
Nataka nizungumze ndani yake.
I want to walk with him.
Nataka nitembee naye.
I want to walk in him.
Nataka nitembee ndani yake.
I want to be in him.
Nataka niwe naye.
I want to be with him.
Nataka niwe ndani yake.
Yes.
Mali baba.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako, anza kuomba. Fungua kinywa chako, simama, simama. Raba raba shando robo sakina mahaya. Rekete baba sakata baradia. Rima mando sokote robo shara mahaya. Masekata mama dia. Rima de kete pakata. Riba babo shata rabasata. Rizo zate rebe kora baba radia. Osika baba baba. Rosete baba radia. Rosekete baba sata. Rosika takata rabahaya. Kwa jina la Yesu.
Ndani yake, ndani yake utembee, ndani yake uone. Ingia kwenye anga lenye majibu yako. Using'ang'anie kwenye mahali ulipo. Ingia kwenye nchi ya ahadi uliowekewa kiagano. Utumie karama yako, uwezo wako, kipawa chako, elimu yako, neema uliopewa. Mwache na usimwone tena. In Jesus mighty name. Umefunguliwa.
Oh yes, power.
Ingia kwenye anga lako saa hii, saa hii, saa hii.
Oh yes.
Simrudie tena. Awekwe huru leo. Out. Thank you Jesus. Ana shida gani? Simama. Hakunaga wachungaji hapa. Sema katika jina la Yesu. Kila roho, kila roho, kila pepo, kila nguvu iliyonifungia kwenye ulimwengu wa matatizo, ninaupasua pasua. Wa ulimwengu wa shida, dhiki na mateso, na upasua, na upasua, na upasua. Ulimwengu wa magonjwa, na upasua. Ulimwengu wa vita, na upasua. Ulimwengu wa dhiki, na upasua, na upasua. Pasua wa ulimwengu, usikushike. Ulimwengu wa matatizo, wa magonjwa, wa shida, wa dhiki, mateso, vifungo, pasuka.
Man of God,
Tell me something.
this is amazing. Kaka huyu umemwombea sasa hivi baba.
Tell me something.
Alikuwa atembei, alikuwa anaumwa kwa muda wa miezi miwili, amelala kitandani miezi miwili.
Ametembea.
Miezi miwili baba.
Miezi miwili ametembea.
Miezi miwili. Sasa hivi anatembea. Anatembea sasa baba.
Yesu amponye aliyemponya, aponye na viungo vyake, aponye na figo zake, aponye na kila kitu ndani yake. Saa hii, saa hii, saa hii, mbali na mateso. Toa sauti, sema, Yesu, ninaenda, ninaenda mbali na mateso, ninaondoka kwenye nchi ya vita, kwenye ulimwengu wa kiroho, ninaingia kwenye nchi ya amani, ninahama ulimwengu wa mateso, wa magonjwa, wa dhiki, laana, dhambi, tamaa na uchafu. Ninatoka, ninatoka, ninatoka. Hama kwenye huo ulimwengu, hama, ingia kwenye ulimwengu wa usafi.
Man of God, your God is too much.
Tell me something. Tell me something.
Mama huyu alikuja akiwa na mateso makali sana.
Aha.
Alikuwa na maumivu makali kwa sababu ya uvimbe, na hospitali walimwambia ana kansa. Anasema cha kushangaza, baada ya kumwombea amesikia yale maumivu yameondoka, yamemwachia. Huu mkono alikuwa hawezi hata kunyosha kwa sababu ya maumivu, lakini saizi anaunyosha, maumivu yameondoka. Mungu amemfungua sasa hivi.
Makofi ya Yesu yako wapi?
Nasikia vizuri, nasikia vizuri, ndio.
Unajisikia vizuri? Maumivu yametoweka na hiyo kansa imefutwa
Maumivu yametoweka, ndio.
katika jina la Yesu. Hautakatwa ziwa.
Amen, amen.
Sema amen. Jesus name. Mungu ninayemtumikia usiku na mchana, asubuhi na jioni, aguse maisha yako, akutoe kwenye wakati wa uharibifu, akutoe kwenye wakati wa hatari, akutoe kwenye wakati wa shida, akutoe kwenye wakati wa dhiki, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive.
Unayenisikiliza redioni, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako katika jina la Yesu. Unanitazama kwa televisheni, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako katika jina la Yesu. Shada, receive, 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 receive.
Man of God,
Tell me something.
mama huyu anamshukuru Mungu, anasema kwa muda wa miezi mitatu alikuwa na mateso yasiyo ya kawaida. Alikuwa na mzigo ndani ya mgongo wake. Anasema alikuwa anajisikia uzito, kuna vitu vinatembea kwenye mgongo wake, vinahamia kwenye kifua chake. Mara baada ya kumwombea saa hii yuko huru kabisa baba.
Much more than I deserve.
Tueleze umepokea nini?
Mtumishi wa Mungu, kwa miezi mitatu kitu kilikuwa kinaanzia kwenye shingo, kinavuta, kinapanda kwenye kichwa, kwenye kifua, alafu kinarudia kwenye uti wa mgongo. Ikifikia hapo ninakosa nguvu, ninaishiwa kabisa na miguu inalegea. Namtukuza Mungu na kumshukuru.
Mwili unakosa nguvu.
Ndiyo.
Kikienda mpaka kikirudi wapi?
Inaanzia kwenye shingo, inapanda kichwani, kwenye kifua, alafu uti wa mgongo, alafu naishiwa nguvu kabisa.
Okay. Kwa muda gani?
Kwa miezi mitatu mfululizo.
Miezi mitatu mfululizo.
Ndiyo.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Niko huru, ninajisikia vizuri kabisa na sikisikii.
Ukisikii tena. Piga Yesu makofi. I decree in the name of Jesus. Bwana akuingize kwenye ulimwengu wa afya, wa uzima, uponyaji, wokovu, ukombozi. Piga sema napokea katika jina la Yesu. Tell me something.
Man of God, binti huyu anamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Anasema tangu kuzaliwa alikuwa ana HIV. Na anasema baada ya ibada mahali hapa alipoanza kuhudhuria, wameenda kwenye vipimo, majibu yametoka jana, HIV imeyeyuka.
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 Onishe Iyanu. You're the God of all
Jesus.
Oh yes.
Huyo ni binti wa nani? Mtu kati kidogo. Kumbe ukimwi ni issue kubwa, wanaona mmesimama. Ni issue. Basi mwezi huu wa 9 tutafanya Miracle Hospital hapo. Tusafishe damu za watu.
Shalom kanisa. Huyu ni binti wa dada yangu naishi naye. Alizaliwa ni HIV positive. Yuko form 4 sasa hivi. Tumekuja naye kanisani toka tulivyohamia hapa. Sasa mwezi uliopita tukawa tumeenda kwenye clinic. Nikamwambia daktari, hebu naomba umcheck tena, alafu tukija mwezi ujao tuone imekuwaje. Basi jana tumeenda KCMC, tumepima, hakuna chochote, mpaka madaktari wenyewe wanashangaa.
Baada ya mwezi mmoja, ulimwambia hebu cheki.
Baada ya mwezi mmoja tu baba, Nimwambie hebu nenda ukacheki tena.
Mkaja ibadani naye.
Tukaja ibadani naye.
Ya mwezi mmoja.
Ndio baba.
Baada ya hapo mkarudi.
Jana tumerudi, tumekuta hakuna, mpaka madaktari wenyewe wamekaa wanajadili ili faili la huyu mtoto, wanasema kwa mtoto inakuwa ni complicated sana kwa kukuta hakuna HIV.
Makofi ya Yesu Nazareti, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme, El Shaddai, El Elyon, ndani yake hakuna giza wala hakuna kivuli kugeuka geuka. Uponyaji wako ni wa kudumu binti.
Oh yes.
Nenda kaenjoy maisha yako. Thank you Jesus. Na yoyote anayeishi na virusi au ndugu yake anaishi na virusi, family member anaishi na virusi, natamka saa hii juu ya madhabahu hii, kama unanisikiliza redioni, Tanaki FM ama Tanaki Television, I decree in the name of Jesus, HIV negative, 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 negative kwa ndugu zako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Aha. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.